Moyo wangu ukae kimya. Amen. Oh, moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, Mwambie Bwana, wewe ndio yote kwangu, bila wewe ningelikuwa wapi Bwana? Yawe,
Weni yote,
yote
weni yote yatosha Bwana.
Yawe, ningekuwa wapi?
Weni yote, Weni yote,
Yawe, yote kwangu.
Baba.
Eske kuko roho yenye inuka imwabudu Mungu magharibi ya leo? Eske kuko roho yenye inaweza ambia Mungu wewe njoo yote kwangu? Wakati nilikuwa sina kitu ulikuwa yote kwangu. Wakati niko na kitu uko yote kwangu. Wakati tena nitakosa utabakia yote kwangu. Sijaona aliye kama wewe, muumbaji wa mbingu. Haleluya.
Haleluya! Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele. Oh.
Tabu zangu zikiisha, nitamuona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, karibu upumzike.
Haleluya! Nitaketi kwa furaha, nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika.
Nitavikwa mavazi meupe, nitavikwa taji ya ushindi, tabu zote na mateso yote, hakika vitakoma. Nitaona malaika, maserafi na makerubi.
Nitauona uso wa Mungu. Nitamwona Yesu niliyepigwa kwa ajili yake.
Asante kwa hivyo ratiba yetu ya la hii tunataka tuwekewe John Bosco.
Yesu ni wananga neema, Yesu ni wananga neema msalaba.
Yesu
Yananga mushirima maneyama, yananga mushirima maneyama, Yesu ni wananga neema, Yesu ni wananga neema,
Yesu
yananga msalaba maneo ni wananga neema msalaba.
Yesu ni wananga neema, Yesu ni wananga neema msalaba.
Yesu ni wananga neema,
Basi tutulie kwa ajili ya maombi. Mlinzi, karibu.
Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu, ni wewe uliyemuumba Bwana akaishi hapa duniani. Yesu, kazi aliyoifanya Baba, unasema ni asante. Mbele yako tunayo kanisa ambaye mama mishonari ameweza kulishiriki neno lako Bwana. Baba, tunasema ni asante kwa hiyo safari. Alipotoka hapa akienda hospitali Bwana, uliweza kunyakua roho yake. Na leo hii Bwana ameweza kurejea bomani mwake, nasema ni asante. Baba yangu, nyuma yake ameweza kuacha uzao. Nyuma yake ameweza kuacha wajukuu. Nyuma yake ameweza kuacha kanisa. Baba, nakabidhi mikononi mwako. Ibada yake Mungu tunaifunika na damu ya Yesu.
Ikawa ibada takatifu, ibada tulivu Bwana. Mama wetu ambaye amelala amekuwa mama wa amani, amekuwa mama aliyekutii na kusikia neno lako Bwana. Ibada yake Baba, tukiwa na wachungaji, tukiwa na viongozi wa kanisa na marafiki, Baba tunakabidhi mikononi mwako. Hata familia hii tuko na vijana kwa boma hili ambaye ni viongozi wa kanisa, Baba tunakabidhi mikononi mwako. Huu wakati mgumu wa kulia na kuomboleza baba yangu, tunakualika Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja naye. Tunapolia tukaweze kuwa msaada kwa hii familia Bwana. Tunapolia tukaweze kuwa baraka kwa hii familia Bwana. Na Baba, sifa za kulia Bwana. Asante kwa ajili ya kipindi inayofuata. Baba, tuongoze, tuelekeze. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante Yesu.
Kwa neema ya Mungu. Nataka kusema asante kwa ajili ya mchungaji kunipa nafasi hii tuweze kushiriki neno la himizo ikaweze kuwa msingi wa kuomboleza kwetu. Tunapata neno katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 90, Psalm 90, na imeandikwa kwa Kiingereza, nitasoma kwa ufupi. Teach us to number our days right, that we may gain a heart of wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Omusale kuandika sitabu sha Zaburi asaba wela liwele njete khubala chindalo chesi chekhumenya musibala muno. Omusale nakakenya khutambua lifwa lilikho jinsi Mfalme Suleimani katika uandishi wake katika vitabu vyake akasema ya kwamba ipo majira na misimu ya kila jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akazihesabu ya kwamba kuna msimu ambapo mtu anazaliwa na inafika wakati ambapo mtu ataaga, atambua lilifwa lilio. Mara lilifwa lyefu kwenye kana kutambua mbo buli lilifwa lilikho mtu nakebulwa, itafika wakati katika maisha hatutamuona. Ngano mzazi anyola ngomwana wena mbarikie, kuna matarajio ambayo tunatarajia katika mtoto ambaye amezaliwa, ya kwamba huu mtoto inafika wakati atapashwa tohara kama ni mvulana, arache skuli, mara na amalile skuli bakuzobolanga balisi wasi wasi si change. Huyu mtoto anafika wakati kama mzazi unakuwa na matarajio kwamba anapata nyumba, kama ni mvulana anaoa. So just as we expect such things in life, katika ulimwengu halisi ambao tunaishi, ndivyo tunavyotakikana pia kutambua ya kwamba kifo kipo na itafika wakati, licha ya kwamba ni uchungu, mpendwa anaweza kuondoka jinsi mama yetu Sara ameondoka. Omusale musaburi kama manono wele njete khutambua chinyinga chasembo sendi khusibala khuno mindalita. Mbara nabo magamba khukana kekomba mbowakana nyinga ni chindalo chewe chibala chiwere. Huyu mtu akiondoka katika huu ulimwengu hakenya huime nafasi Mungu amibwe mwikulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikanikumbusha hadithi ya mmoja katika Biblia anaitwa Lazaro. Nendo msimo kundi masa bamutaje lisi nataka wakamupea tu jina ya kwamba mtu mmoja tajiri. Waliishi na ikafika wakati hao wapendwa wawili pia wakaaga. Biblia inasema inatupa taswira ya mbingu jinsi hao maisha yao baada ya kifo, ya kwamba huu mtu ambaye alikuwa anaitwa Lazaro akaonekana yuko katika ubavuni mwa Ibrahimu. Na Ibrahimu sasa kumtambua kuli alipo hapo alisubira. Kwa hivyo alikuwa katika makao ya Baba juu mbinguni. Na ikatupa taswira nyingine ya mtu ambaye alipewa jina tajiri akiomboleza. Malaka tutakumukhono mala evangeli bo eryakari ano lweba kumupaka kumubofu niko mulala khanyala kolera okundi ta. Lakini karusitesa utiye kabola Ibrahim alibola omusale ino kambe khusata kamechi kung'ene kawosia lulimi lwase sikila luli khumulilo. Huyu ni mwanaume ambaye hakuweza kutambua siku zake.
Jinsi ambavyo tunaambiwa katika Zaburi ya kwamba nisaidie nihesabu siku zangu. Lulimi lwewe khaluungwa lwa lwafwana lunende kamakhuwa kamakali nono lwolile khusikhalakilo. Na anasema ya kwamba ulimi wangu unaungua, Lazaro apashe maji tu iweze kupoisha uchungu wa ulimi wangu. Khane mara bali kumuhusiano selio ta mbawo khalishe kache kabona okundi ta. Anono mbekhe nafasi njukhe engo nje mbolele bandu basengo. Nibo khwamenyengela lumala khufwana bele khukholanga kamakhuwa mala nenabo. Ili mbabole bakhakhola bari bache bakalukhane, wasije wakapatikana penye nipo. Wakawaambia kwamba eno namala wola yokhuyukha enyuma hakuna reverse. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoishi kuhesabu siku zetu tukiwa na ufahamu ya kwamba kifo kipo, Mungu atusaidie tujue ya kwamba wakati utafika tutakufa, na ukifa utakuwa na maisha gani baada ya kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili khumenye musibala nende bandu na kumulembe. Omenye nende bujirani bulayi nende bandu, sikila kuna siku utakufa, na ukifa baada ya kifo maisha yako yatakuwa wapi? Ndani ya starehe zako za huu ulimwengu, ustarehe ukijua ya kwamba kifo kipo na ukifa utaenda wapi? Okhabe nende Baba Ibrahimu ng'omusale Lazaro, namwe okhabe khofwanishwa ng'omundu tajiri waba nakhalila lulimi lwewe, afwana kamenyanga na lulimi luwalalafu khubandu, esura embalalafu khubandu, ata paka nomwanzanyala kekomba wamumema ta sikila nende esura embalalafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waibonakho sa omundu meme omwana akhwilukha masimu akozanelaye ta. Hauna tabasamu katika uso wako. Biblia inatukumbusha siku ya leo mulibukana lya mai Sara na wamano noli omusale osendanga kumupaka cha Sara nomwene wishe kumupaka niye kwenyekhana kube ili umenye nende kumulembe nende bandu. Bwana asifiwe.
Amen.
Noli ano omenyanga limenya lie khutonda bana nakwila kula asubuhi uli nende esura tofauti, nakwila kula akoloba osuta lundi isura ekindi tofauti, soli niye ofwananga asubuhi ta. Urudi na uanze kuweka wikhasye limenya olange kumukutano kwechinganakani cho nende kumubili kwowo. Omundu akhuche nomo leave me alone. Wang'onile kumukutano, walangile kumukutano, oli mala nono nga ndi limenya niliemenyile, can I secure a place? Kama vile Lazaro aliweza kupata nafasi katika kifua cha Baba Ibrahimu. Mungu wa amani akatubariki, tulie tukitambua ya kwamba kifo kipo. Nono khufumbula lisanduku nakhubona okwakho, nokhayila khungaki khuno, nokhupa efwe kamateke khukhwimila ano, sawenya khuleta khukhulekele wengene olile, nakhwibasya khuli sofwana otambua lifwa lilio ta. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakhuli khubolela okukula, mala okukula nakhwipasi kumurwe. Saya na ambulance mbawo ta. Okona nulu khukhwila, easi yong'ene, niye eli nyuma eno. Bwana asifiwe.
Amen.
Nonebona khubona sino khubona upasi kumurwe khuli khwipakha lwolenyanga khukhure mu category sita. Bwana asifiwe.
Amen.
Khwenya khulile mai Sara na kumulembe, omulosi omumishonari, kakhukhusia, bona ba kamatunda kewe kabonekha, tunataka tumulie na amani. Na Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Amen.
Tuweze kusimama tuombe ili tuweze kufuata katika ratiba ambayo inafuata. Jehova Mungu Baba, katika pendo kuu la Kristo Yesu, Wewe ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Hatuwezi kulichukulia kwamba ni jambo la kawaida kuweza kutupa usafiri mwema kutoka Bungoma tukafika nyumbani salama na mabaki ya mwendazake mama yetu Sara. Asante ni kwa sababu ya kufariji familia. Baba, asante kufariji kanisa. Asante ni kwa ajili ya kila mipango ambayo tulikusudia ikaweze kutenda. Mababa, tumeona ishara zako zikiandamana nasi. Pokea utukufu na heshima, kwa sababu vyote ni wewe Mungu umetenda. Siku ya leo na kesho, Mungu, iko mikononi mwako. Ishara zako zikaandamane nasi. Katika pendo kuu la Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Thank you. Goodbye.
Kwake Yesu nasimama.